Mwanamke, wewe ni jasiri.
Ingie sana. Sekta ya maji. Nisema leo nitaongea elimu na maji. Miaka 6 iliyopita serikali iliahidi ahadi kubwa tatu, na wengine kama kawaida wakasema hizo kwa kweli mnatutania. Lakini leo tunayo mambo mengi ya kujivunia pia kwenye sekta ya maji kama tulivyoona kwenye sekta ya elimu. Ahadi kubwa ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha maji mijini yanafika 95%, vijijini yafike 85%, na kuwa na rasilimali endelevu, kuwekeza katika sekta ya maji, kuvilinda vyanzo na vitu kama hivyo. Nayo furaha leo safari yetu hii ya kuhakikisha kero, na kwenye maji kuna neno linaitwa kero ya maji. Kwa kweli tunaendelea kupambana nayo. Serikali ya awamu ya 5 imewekeza vya kutosha, rasilimali watu, muda wa wataalamu, lakini na fedha kuhakikisha kero ya maji inaendelea kutatuliwa katika maeneo mbalimbali. Mambo makubwa yaliyofanyika, moja, tulifanya mageuzi ya kitaasisi. Kwa mfano Dar es Salaam tuliunganisha DAWASA na DAWASCO kwa tamko la Mheshimiwa Rais ambao lilifanyika, lilitokea mwezi Mei. Hii ilifanyika 2017 na serikali ilifanya huo uamuzi, na wengine kama kawaida wakafikiria hautaleta mageuzi. Leo DAWASA Dar es Salaam inafanya mageuzi makubwa kwenye kuondoa kero ya maji kwenye miji ya Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Ni taasisi ambayo ni mfano wa kupigiwa mfano kwenye kutekeleza uondoaji wa hii kero. Sasa hivi hata mapato wameongeza. Kwa mfano DAWASA imetoka bilioni 70 kukusanya kwa mwaka mpaka bilioni 137 kwa mwaka. Maeneo mengi ya Dar es Salaam yaliyokuwa na kero ya maji yametatuliwa. Najua mtaniuliza Dodoma, si kuna DUWASA hapa? Nayo inapambana kwenye kuhakikisha kwa hapa Dodoma pia makao makuu ya nchi. Najua kuna deficit kidogo, kuna wanahitaji pengo kidogo la kati ya mahitaji ya makazi na watu wa Dodoma, lakini hatua nyingi zinachukuliwa. Kuna miradi mingi ya visima vikubwa hapa Dodoma vinachimbwa kwa sasa, Ihumwa, kule wanahitaji mji wa serikali kule Mtumba kuna visima vinachimbwa, Chamwino kuna visima vinachimbwa. Tunaongeza uwezo wa jiji la Dodoma pia kupata maji mengi ya kutosha. Kuna bwawa hilo la Farkwa linaendelea, kuna bilioni 7 zimeshatumika kulipa fidia ili kupanua na kuweza kukifanya hicho chanzo kiwe kikubwa, lakini bado utafiti unafanyika na upembuzi kuhakikisha maji ya Ziwa Victoria ambayo yamefika mpaka pale Igunga, Nzega Igunga, nayo pia huko baadaye yafike Dodoma. Kwa hapa nimeona niwamalize kabisa waandishi wa Dodoma, najua mngeuliza tu mbona umeongelea DAWASA na kwingineko. Dodoma unatuachaje? Dodoma kwa kweli msiwe na wasiwasi, tupo wote hapa na tunahitaji kupata maji mazuri. Kuna miradi mingi na mabilioni ya fedha yanawekezwa kuhakikisha sio Dodoma lakini pia naongelea Tanzania, tutaona miradi mingi nchini inaendelea. Sasa mageuzi haya ya kitaasisi pia hayakugusa DAWASA tu. Mageuzi ya kitaasisi pia mwaka 2019 Julai, serikali ilianzisha taasisi nyingine inaitwa Mamlaka au Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, RUWASA. Hii ni wakala ambayo wakilala wakiamka wanahakikisha maji vijijini yanafika. Kwa hiyo hizi ni mageuzi ya kitaasisi, kwa sababu kwenye kuleta mageuzi unaweza kufanya mageuzi ya kisheria, sera, taasisi, watu. Kwa serikali hii ya awamu ya 5 imewekeza kote huko kuhakikisha kero ya maji inapungua. Kwa mfano RUWASA kwa kasi ambayo wamekwenda nayo kuhakikisha wanakuamua na kutekeleza miradi mingi ya maji vijijini, mpaka sasa tunajivunia kwamba wastani wa upatikanaji wa maji vijijini baada ya miradi mingi nitakayoeleza pia kutekelezwa umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Mwaka 2015 asilimia 47 tu ya Watanzania vijijini walikuwa wanapata maji. Leo mpaka kufikia mwezi Februari tumefika wastani wa asilimia 72.3. Na kuna miradi mingi nitaeleza ambayo inakuja. Tunaamini mpaka 2025 hii nchi tuna uwezo kabisa wa kuwa tumeachana na kitu kinaitwa kero au adha ya maji. Hilo ni kwenye upande wa taasisi. Lakini pia mnafahamu serikali ilifanya mageuzi mengine Kwenye eneo la uwajibikaji, wataalamu wengi wa maji walikuwa upande wa TAMISEMI na pakatokea changamoto kidogo ya namna ambavyo miradi mingi inasimamiwa. Kwa wataalamu wengi wahandisi wa maji wakahamishwa kutoka TAMISEMI kwa maana ya Wizara ya TAMISEMI kuja Wizara ya Maji moja kwa moja ili waweze kuwajibishwa. Hilo nalo naomba kuripoti kwamba tangu uamuzi huo ufanyike Mei 10, 2018 kupitia agizo la Mheshimiwa Rais, hao wataalamu walishahamishwa na imesaidia sana kuongeza ufuatiliaji, lakini kubwa uwajibikaji. Sasa hivi kupitia Wizara ya Maji, ukiwa mhandisi wa maji ukasimamia mradi hauendi na kila kitu umepewa, wewe ndio utasaidiwa kuondoka. Kwa sasa kwenye eneo la maji, labda naweza tukatumia lugha rahisi tu, sio Kiswahili sanifu, lakini tuelewane. Kwenye miradi ya maji na kwingineko of course, ukizingua tunakuzingua. Na hapa nitaeleza. Kwenye eneo hili la maji kwa wananchi ni kero. Unajua ukisema elimu mtu anasema elimu, hasemi kero ya elimu. Lakini maji kwanza inatangulizwa na neno kero ya maji. Serikali ya awamu hii imedhamiria mno kuondoa hiyo kero. Sasa baada ya kuwahamisha wakandarasi, uwajibikaji na usimamizi ni wa karibu sana. Na kwa sasa mnamuona hata Mheshimiwa Waziri Aweso anafanya kazi kubwa, Katibu Mkuu Sanga anafanya kazi kubwa na wataalamu wao. Lakini kama nilivyosema, eneo hili kwa sababu ni kero kubwa ya wananchi na maji ni uhai, kwa kweli kabisa si Kiswahili sanifu kusema, lakini tuelewane kwa muktadha wa kuelewana vizuri. Kwa sasa kwenye maji ukizingua tunakuzingua. Sasa sikilizeni, kuna miradi 177. Yaani hii miradi unaweza kutafuta lugha yoyote kuiita miradi chechefu, miradi tata na miradi sio ya namna gani. Miradi 177 tuliifanyia utafiti. Miradi ya maji ni mingi tunaitekeleza, nitaeleza. Lakini kuna miradi 177 ni miradi ina historia ya ajabu. Mradi unatumia zaidi ya miaka 10 kutekelezwa ukamiliki. Fedha zinapelekwa, watu hawamalizi mradi, au fedha zinaliwa. Katika hii miradi 177 kuna miradi ambayo inakamilika maji hayatoki, au maji yanatoka siku ya uzinduzi. Baada ya siku 3 maji hayatoki. Tulifanya huo utafiti tukabaini kwenye huu ufuatiliaji miradi hii 177 kwa kweli ni chechefu. Na kuna mmoja huko hapa Dodoma unaitwa Ntomoko, nafikiri huko Kondoa. Sasa kupitia huu uwajibikaji mpya kwenye wizara, nataka nitoe mfano tu kuona mageuzi na mafanikio. Kwanza, hii miradi 177 yote tumeichukua serikali, tunaitekeleza na wahandisi wetu na wataalamu wengine. Mpaka kufikia Februari hii miradi ilishashindikana, kwamba maji hayatoki, watu wengine wako miaka 10, 15 wanatekeleza miradi. Tumeichukua hii kwa muda mfupi ambao tumeichukua miradi 85 katika hii maji yanatoka, na sio yale ya siku ya uzinduzi. Tayari tumekwamua, watu wamefuatiliwa, waliozingua wamezinguliwa. Hii miradi 85 katika hiyo 177 chechefu tayari maji yanatoka. Hiyo inakuonyesha umuhimu wa ufuatiliaji, umuhimu wa uwajibikaji katika usimamizi.